Kwani kuna shida?
Shida mahali inakujia.
Hakuna shida. Hakuna shida.
No.
Hakuna shida.
Anafaa ambiwe.
Ah, nyamaza. Hakuna.
Kama mtu humtaki, basi muache kwa amani, kwa sababu wapo watu wanamtaka, watakuja kumchukua, watamtunza na maisha yataendelea. Sasa wewe mtu humtaki na bado hutaki watu wamtake, huoni kama ni uchawi huo?
Mbona mnanichanganya lakini? Mbona mnanifanya hivi lakini?
Tunasema hivi, elewa my daughter, tunasema hivi.
Mbona mnanichanganya?
Tulikuwa tunataka Karo atuelezee mahali penye mlikuwa mnakutana, penye mlikuwa. Hivyo tumeita Karo.
Nani ameita Karo?
Hey. Sasa wewe sasa
Nani ameita? Swali ni moja. Nani ameita Karo? Si ni wewe?
Mmemleta mimi, unajua kuna vitu zenye
Mimi ndio nimemleta kwa sababu nilikuwa hapa.
mmejuana aje?
Nilikuwa hapa kwa show nyingine hapa na yeye.
Hiyo sasa ndio nasikianga Baba Frank akisema kuna kitu siribije. Eh? Karo alikuwa kwa hiyo studio hiyo siku. Huyu msichana wa mimba huyu akaulizwa kama anajua Karo, akasema hajui Karo. Sasa ndio mtu tu mkutana hapo hivyo humjui, alafu unaanza kumwelezea mimi natoka mahali fulani, natoka kwa sababu Karo ndiye ameingia na huyo msichana. Amemtolea wapi kama hakuwa anamjua ukweli? Kama si yeye alitafuta huyo msichana akuje hapo afanye nini? Athibitishie Steffi ya kwamba Frank anatembea nje, ili hali ni yeye huyo mmoja alituambia ya kwamba Frank papafulolo ya mkangi na Frank hazalishi. Sasa tena ndio uende utafute Karo, wewe uende utafute msichana mwenye ako na mimba ukuja hapo hivyo ati ndio Steph akuamini achukue ndugu yako. Huyo msichana hakukana akasema akujui. Na tena ile kitu inanishangaza hapa hivi, kama mtu alisema ya kwamba this can be acting. Huyu msichana anasema aliletwa na anaitwanga nani, Pendo, the information manager. Akakuja hapo na information yake ya kwamba Frank ako na msichana nje. Yeye alitoleana wapi na huyo msichana, na yeye anaingiliana wapi na familia ya Frank, ili hali alikuja hapo juu ya Mwikali, aliingia huku kwingine aje? There's something which is not adding up.
Vile umeniita nikasikia uko hapa, nikamwambia twende.
Ile umeniita nikamwambia twende. Kwani mnakaa kwa nyumba moja? Huyo msichana tu kumjua tu hapo hivyo tu kwa nini, kwa studio, just that one hour. Alikuelezea mahali anakaa, akakupatia namba ya simu, yani ulimjua in and out within one hour. Ati ulimwambia twende. Alikuwa amekaa kwako?
Unajua huyu ndiye bibi ya nani? Ya Frank.
Makosa iko wapi?
Sasa mueleze sasa vile kulienda ajue.
Anamueleza nini?
Unaitwa?
Naitwa Ivy.
Ivy.
Stephen, unajua unaongea na mtu juu.
Relax, ngoja, utangoja. Wewe ni Ivy.
Yeah.
Unajua ule mtu?
Yeah, najua Frank.
Aje?
Na alikuwa boyfriend yangu.
Mmekaa for how long?
For like tulikaa for 3 months, alafu nikapata mimba akakana, tukapart ways.
We, hiyo sio mambo imetuleta hapa kwanza.
Na ngoja tu kidogo, ngoja kichwa inaniuma hata. Mlikuwa mnajua huyu msichana cause kuna reaction. Ndio kwa sababu nauliza, mlikuwa mnamjua?
Ukiona mbwa wako anabweka kwako, jua kapata mwingine wa kumlisha. Simaanishi mbwa, lakini mwenye akili ataelewa.
Mimi nilikuwa nataka kujibu Steffi.
Steffi, najua unanisikiza.
Sisi hatukuwa tunajua historia ya mimba hizi zinasemekana zenye mimi hata sielewi. Na ukae ukijua mimi hata ndio nilikuwa wa kwanza kupinga hizo maneno za mimba. Na wewe unajua vizuri sana hatujakutana na wewe, tumekutana na wewe hapa. Ulikuwa una expect tukupigie simu tuanze kukuambia kuna msichana amekuja anasema kuna mimba ya Frank?
Frank.
Si lazima tupatane huko nyumbani ndio tukuambie Steffi, umefanya vizuri umerudi, lakini kuna story inaendelea hivi na hivi.
Tai, that Frank, as a honest husband, would have called Steffi, knowing Steffi is coming to the studio and is going to hear these things. He would have called Steffi and say, you know what, there is this story which is going A, B, C, D, but this is how it goes. Usiende huko wakushtue nayo, usikie. Steffi naye ako na mpango gani ama anasema nini? Ili hali ukikuja kwa studio unajua reaction ya Steffi hata kama hakuwa kwako, si ni hivyo?
5 months ago.
Kwa hivyo wamekuwa wakidate.
Mimi sijui, mimi sema najua.
Yeah, alikuwa boyfriend yangu, alafu nikamwambia niko na ball. Akanikana akatoka.
Alikuwa boyfriend yako ama ulisema ulimuonea huruma baada ya huyo girlfriend yako who is your sister kumnyima mama Fololo, ukaona na si yangu iko, wacha nipeane hii nione kama nitafaulu. Si hivyo ndio ulisema? Tena hiyo unaita boyfriend eh? Hebu acha kuumiza Steffi roho for nothing. Huyo mtoto si wa Frank. Malizana.
Mimi hata kwa ukweli nisiongee vibaya, wazazi mnisamee. Hata kama nilidate na huyu msichana, nilidate nakumbuka tena. Mwenyewe alisema aje hapa, alikuwa mdogo.
Mdogo na 5 months ago.
Na nilidate kama ni yeye, nilikuwa nimevaa condom. Asinilete mimi za
Date na yeye alikuwa mdogo. Kwani Frank ulikuwa una date na watoto? Wewe unafaa uchukuliwe hatua. Alikuwa mdogo how? Huyu msichana I don't think ya kwamba 5 years, 5 months ago alikuwa mdogo sana. 5 months ago akipata hiyo mimba alikuwa mdogo sana. So do you mean that this girl is talking about, let me say like 7-8 years ago, akiwa maybe shule tuseme hivyo, ndio ulidate naye na hiyo mimba ikapatikana na ikahamia kwa tumbo. Sasa saa hii ndio imeamua ichomoke ama can you make us understand please, we are confused.
Hii mimba sio yangu. Kudate naye ni date naye once. Na maneno nilivaa condom. Mniambie kama condom inapatiana mimba.
Na pesa ya pipi ya kupeleka basi.
Tulia. Tulia. Kitu ya pili, Steffi, naomba ukaulize Karo ndio huyu mwenye alikubandikia maneno yenye imefika time mpaka kila mtu anaanza kukuchukia. Muulize mahali penye mlikuwa mmepanga Thika, sijui mlikuwa mkutano wapi brother yake. Mimi maneno ya mimba hii tutasort sisi wenyewe, nikwambie. Unasikia?
As long as your hands are clean, those who beat the drum of shame for you shall dance to it themselves. Amen.
Ni ya 5 months ago wakati uliheartbreakiwa na Irene on the way.
Alafu
Si ni kweli? Na being heartbroken hiyo time, kwa hivyo means mkidate na wewe mlikuwa hapo nyuma ya Irene.
Yeah.
Yeah.
So means hii mimba ingekuwa ishazaliwa.
Alafu
Hapana, si hivyo.
Mimi mimba huyu demu nililala na yeye na condom.
Wacha niseme.
Acha
Wacha
Ngojeni niulize swali ya mwisho. Karo, ulikutana na Ivy wapi?
Alikuja hapa.
Ivy, nani alikuleta kwa show? Ni nani alikuita hapa?
Leo.
Hiyo nasikia ulikuwa, sijui ulikuwa lini.
Nilipigiwa simu na Joshua akaniambia nahitaji
Steffi yenye nilikuwa nakwambia huyu msichana aliletwa kwa studio na Pendo. Ndio sasa mimi nilikuwa najiuliza Pendo aliingia aje kwa hii familia yenu? Kwa sababu mimi the last time I heard about Pendo, Pendo came kutetea mtoto wa nani? Wa Mwikali. Sasa ndio Pendo atoke huko tena aanze kuchimba Frank. Inaingilia wapi? Mrs. Pendo, the information manager. I don't understand you.
Or if you are acting, then please jua mahali pa kuingia vizuri, kwa sababu hatukuelewi. Eh? Hata kama ni mdaku, mdaku, hata tukisema we ni mdaku haiingiani. Wewe tuelezee hapa, hii familia ya kina Steffi uliingilia wapi ndio ukapatana na huyu msichana? How did you even know them?
Alipeana namba ya huyu.
Mwenye alipenda namba ya huyu ni Pendo. Sasa mimi
Nakwambia mtaniitia watu wote.
Swali ni moja.
Huyu afadhali anasema anajua huyu, hata nasikia Frank ukisema ulikuwa na yeye. Na mimi huyu mwenye nawekewa mwenye hata sijui, hata nikutana naye njiani simjui ni nani, sijui.
Na sasa wewe Steffi, wewe nawe tumeanza kukosa kukuelewa. Eh? Mtoto wetu, wewe hutaki Frank, umekimbia ndio huyo, eh? According to the messages we were reading, umeenda kwa Airbnb mahali penye wanachinjia wasichana, hata uogopi, umeenda kukutana huko na mtu mwenye ujui, Unajua wale hawa watu wenye wanakaa ng'ambo huku, wengine ni kuvuta bangi wanavutanga. Uende mtu amekujazia jaba kwa kichwa aanze kukuchop chop body parts, alafu ati umeenda umefata ati mapenzi, ati unataka kuoleka, Wewe umekataa Frank, hutaki Frank atakwe, unataka nini? Taka taka. Sorry about that.
Okay, alikuwa anapeleka sistangu out, tuko pamoja. Sistangu alikuwa amem heartbreak. Sasa alikuwa anataka nimsaidie kupona haraka.
You're whatever you call yourself. You told us ndio upeane your mama Fololo, mulikuwa mmeenda out wewe, sister yako na nani na Frank, eh? Sasa hapo penye sister yako alikuwa ameku heartbreak tena inatokea wapi? Na wewe mwenyewe ukaona tu vile sister yangu ame heartbreak, the only thing to give this man is Mama Fololo, not even an advice, not even a shoulder to cry on, eh? Utapatiana Mama Fololo kwa wanaume wangapi wenye wameheartbreakiwa huko nje?
Sasa nikaenda, tukaendelea hivyo hivyo vile walikosana. Okay, in the process of hiyo being heartbroken, tukalala na yeye, na in fact hatukutumia hiyo kondomu anasema tulitumianga.
Dadangu, wewe endelea kujisifia kuwa wewe ni mzuri, lakini kumbuka mwanamume mwenye mipango anahitaji mwanamke mwenye akili ya kimaisha, na kama ni uzuri waisha.
Aliniambia nenda nimeze P2, lakini pesa alinipea P2 haikuwa imetosha. So mimi si kuchukua hata, alikuwa amenipea 200, kaambia P2
Hapo kwa statement pia uongeze msichana ya kwamba huyu mwanamume alikuambia ukimzalia mtoto atakuoa, na hapa anakupatia pesa uende ununue P2. Hiyo story inaingiana kweli? Sungemwambia P2 ni ya nini tena, na ulisema unataka mtoto, na you are not mentioning that, which means this thing never happened. Please leave us alone.
So mimi na 200 yake nikamwachia, unaona? Mimi si nikaenda, mimba ikamea. After kitu 3 weeks nikamwambia niko na ball, akasema hiyo si ukweli, enda upime tena, upime tena. Nikapima after 3 months, nikamwambia niko na ball na nikaconfirm. Ngoja mzee, heshima kwanza. Nikamtumia hiyo picha kwa WhatsApp ya hiyo test kit, unaona, akaconfirm. Hapo sasa ndo akasema hiyo mimba si yangu.
Sawa, sikia hapo.
Umesema mimba iko miezi ngapi?
5.
Umeizaa siku nyingine?
Hapana.
Mimba ya kwanza?
Yeah.
Hauoni unatudanganya tu life?
Sidanganyi.
Mimba ya kwanza, mimi ni mzazi. Mimba ya kwanza ikikuja kuonekana hivi juu mimba ya kwanza inazaliwanga na miezi 8. Inakuanga ikianza kuonekana, watu wakianza kuona ule Steffi ako na mimba, anataka kuzaa.
Hapo nitashikia huyo msichana mkono. Mimba ziko tofauti, tumbo za watu ziko tofauti, na pia unaweza kuwa umebeba mapacha. Mapacha huu inaonekana miezi 3, mimba ishaonekana buru, iko nje, na hiyo ni 3 months. Hapo msichana anaweza kuwa amebeba mapacha We don't know. So hapo hatuwezi judge ati hiyo mimba si miezi 5 or whatever, maybe ni mapacha. So ile kitu tu tukue nayo ni ya kwamba huyo mtoto si wa Frank. Na inajulikana na hata mtoto anaweza ona aki add up tu.
Kwambie nikuulize, kwa nini unakubali kutumiwa kama sijui nitaita project hapa nitaita nini, kwa sababu nimeona unatumiwa kukuja kuharibu uhusiano wa Steffi na Frank. Umelipwa pesa ngapi?
Na nimekubali kutumika.
Umekubali, kwa hivyo umetumiwa. Thank you, thank you. Umesikia?
Huyo msichana si ati hata amejibu ile kitu yenye umeongea hiyo. Huyo msichana haelewi ulisema nini, eh? Kwa sababu amechanganyikiwa. Kwanza wacha nikwambie, inaweza kuwa ni side effect ya katoto kenye kaka hapo kwa hiyo tumbo. Unajua mama akiwa na mimba anakuanga na vitu tofauti, Anaziletewa tu magonjwa zenye ajui, anaweza kuwa tu yani confused, anasahau sahau, ndio hivyo, hiyo ni mimba, yani kitwanga mimba. So huyu msichana didn't even understand what you said.
Ni ile maadui wenye wako ndio wanale. Huyu msichana ni ile, niliwaambia tu kwa kweli. Ndamjua kitambo sana na nishaikuwa na yeye, lakini sio maneno. Kama sister yake nilikuwa na yeye na sikumpatia mimba. Unasikia? Na mbona huyu atokezee after sijui nini nimpatie mimba? Vitu zingine mnaniwekea. Si alikuwa anajua familia yangu. Kama msichana wao nilikuwa naishi naye. Si alikuwa anajua mamangu na babangu. Hata kama mama hakuwa anajua, alikuwa anajua baba. Mbona hakujileta na miguu zake mpaka kwa babangu amwambie hivi na hivi? Alikuwa anamjua kama ni
Ulikuwa unajua Frank?
Okay, mi nilikuwa najua kwamba Irene alilalanga na baba yake Frank.
Sawa.
Unaona? Lakini si kwa hiyo na baba Frank. Mama Frank na yeye sijai meet at all at all. Sasa huyu anasema ningekuja kwao. Kwani mtu anajileta kwenye hajui?
Na wasalimu wajumbe wa kitengo cha upelelezi wa maisha ya watu, bila kusahau idara nyeti ya watu wazima hovyo, sambamba na kamati ndogo ya wanafiki wa maisha yetu.
Jamani.
Habari za kazi. Najua wote mmeungana kwa kuwa hamtupendi, lakini kwa kuwa Mungu pekee ndiye anatosha, tutaendelea kuwashangaza maisha.
Eh? Tena
Na Irene hakujua uko na mimba.
Hakujua.
Hakujua.
Ilikuwanga ndogo.
Hadi wale hajajua.
Hata leo hajajua.
Hajajua bado.
Irene aliheartbreakiwa na Frank akakuwa kipofu. Hiyo mimba yenye hata kipofu mwenye tu anaona giza peke yake kwa macho yake, akiangalia hivi ndani ya giza ataona kuna kitu imechomoka. Mbona Irene asijue ya kwamba uko na mimba? Ungetuambia anajua, lakini hajui ya kwamba ni ya Frank. Full stop.
Hivi na hivi. Rekebisha kuongea, tuheshimiane, tufanye hii kazi tumalize. Mimi ni vibaya.
Karo. Mbona matusi, mbona insult kila saa?
Hata mnasema matusi na shindo iko wapi juu mimi naongea kuhusu zile vitu amefanya.
Huyu Karo sioni hata kwa nini anaingilia Frank by the way. Yeye alikuja hapo kutaka Steffi, angekuja kutongoza Steffi, sio kuingilia Frank. Ndio hizi vitu zingine za zingine nakuja kuangalia kweli. Are these people acting ama ni ukweli? Utaingiaje tu kwa maisha ya mtu just like that? By the way, if you people are acting, tell us. We will still watch because you know we watch Nigerian movies and we know very well they're acting. In fact, if you are really acting, then Kenyans, you are really good actors, better than even Nigerians. And we are going to still watch your videos. But let us know that you are acting, because kuna vitu zenye mnafanya hazi make sense. Hakuna mtu anaweza fanya kitu kama hiyo if it's really life. So please, tuarifu tujue ukweli.
Kwa sababu hata kwa maandiko kuna mahali nasema mwanaume anajulikananga ako na akili kwa kukaa na mwanamke mngapi? Sasa hii yake inatuonyesha
Karo, hiyo maandiko iko kwa kitabu gani? Ni paipo ama ni nini? Hiyo maandiko imeandikwa wapi? Mimi hiyo ningeichua kweli mahali melimandi. Ebu next time unakuja kwa studio Tutaachie, just tukuotie hiyo kitu iko wapi, hiyo maandiko imeandikwa kwa kitabu gani? Nataka kusearch kupatia bwana yangu, kwa sababu mi naonanga ako na akili, na kama kweli kama hataki kuwa na pipi mmoja, then hiyo akili is not valued. Karo, mimi sijai sikia anything like that in the Bible. I don't know where you got that from.
Nani ujui hapa kwa watu?
Sijui huyu. Pia huyu simjui.
Wana Pukete, mumesikia? Huyu msichana ako tu anaulizwa ni nani unachua kwa hawa. Apparently, Pendo is the one who brought her in that studio. Yeah? Ndio mwenye alichunguza maneno ya Frank akapata ya kwamba Frank ako na msichana nje mwenye amepeana mimba. Karo ndiye amemleta kwa studio mara ya pili. But she still denies she doesn't know Pendo and she doesn't know Karo either. So ndio nawaambia kuna vitu zenye hawa watu wanatuonyesha zenye it doesn't add up. Sasa kama hajui Pendo na Pendo ndiye amemleta, basi nani amemleta?
Wengine hawa nimewasikia.
Umewasikilizia wapi?
Nimewasikia na yule namjua.
Mgani?
Yule Frank yule.
Okay. Tuambie jina zako tukujue.
Naitwa Ivy.
Yaani ukisikia watu kwa kusikia tu, saa zile unawaona unawajua. Huyo mama ya Frank ni mtu mwenye ameoleka tu juzi, kabla ukiwa na mimba yako tayari umemjulia wapi? Eh? Badala useme wale watu ambao wamekupata wamekuleta kwa studio ndio wenye unajua. Now you are trying to hide so that people don't know that you have connections. Now sasa unakubali kujua watu wenye hata you are not even connected. My God.
Mimi ndiye nimebeba mtoto wa Frank mwenye alikana.
Wewe unajua Frank aje?
Frank ni bwana ya sister yangu.
Wewe unajua Frank aje? Frank ni bwana ya sister yangu. Umesahau tena Frank ni boyfriend yako. Hapo mahali ungetaja hata dada yako kwa sababu dada yako waliachana, sasa wewe ndio uko as a girlfriend. That's what you would have said.
Jina tu yenye ametaja the same. Hata familia yao nilisikia brother yake Opija akiniambia.
Oh, Opija.
Si aliwaambianga kuna masista. Na baadaye huyu sister alikuwa ashaikuja kwa nyumba.
Frank, mbona unaanza kujichanganya? Huyu sister alikujanga kwa nyumba, ili hali huyo Irene alikuwa amekuambia hana dada, hana mama, hana sister na hana brother. Sasa huyo bila alikuja alimuintroduce kama nani? Kama kweli alikuja kwa nyumba? Ni kuchanganyikiwa, mnachanganyikiwa ama nini?
Sasa hata ananiita madam ni sawa, sikatai. Lakini acha nikwambie, mimi na sistangu tulienda akampeleka out. Unaona? Kumpeleka out, sijui aliona nini yenye ni nzuri kwangu kuliko kwa sistangu huyo Irene. Sasa yeye akaniambia anataka tupatane kama Irene ajui. Mimi si nikaenda. Si unajua mtu mwenye ni mpole ni mpole.
Wewe unadanganya kwa sababu wewe ushatuambia ya kwamba wewe ulikuwa umependa tu Frank. So sijui kama ni hiyo ulikuwa unangoja kuambiwa ama wewe mwenyewe ndio ulianza kuambiwa ama wewe ndio ulicheza body language, we don't understand, but what you are saying is not true.
Yeye akaniambia mimi nikishika mimba yake atanioa. Unasikia? Mimi nikajua.
Hata wewe ulikuwa fala aje na alikuwa
Mzee tulia, mzee tupeane time.
Unaona mimi ni mpole.
Sitaki vurugu hapa mzee. Tunataka tuongee na
Mzee ako tu right kuuliza swali kama hiyo, kwa sababu huyu msichana alikuwa ashatangulia ametuambia kwamba Frank alimwambia anunue P2 na huku amekwambia unizalie kamtoto. Inaingia na haingiani. That's why mzee anataka kujua ukweli, cause He's just confused the way I am.
Sasa akaniambia nikipata mimba yake atanioa. Mile nitaweza kuolewa. Unajua nilipomwambia niko na mimba alisema nini? Mimi hiyo mimba si yangu, mimi unajua niko na familia na nimeoa na sikutaki. Kutoka hapo akaniblock.
So hivi nikuulize swali.
Nimekuwa madam.
Hiyo time yenye ulikuwa anapeleka out, ilikuwa wakati yenye bado wako na relationship na sister yako ama wakishaachana?
Walikuwa na ka relationship but si ile strong sana.
Yaani inauma sana pale ambapo yule ambaye anastahili kukufuta machozi, yeye ndo anakuwa sababu ya wewe kutokwa na machozi. Inauma sana sana.
Tutasolve hapa. One thing yenye Mwikali nilisikia akisema hapa, alikuwa very broad akisema ati ako na siri sana mingi za mamangu zenye ameficha. Hizo siri zenye mpaka zenye akamwambia siri zenye mpaka msichana wako ajue. Sasa hiyo ni nini kubwa yenye anaweza kuwa ameficha yenye sisi wengine, mamangu amenizaa, amenilea, nimeishi pale mpaka nikatoka hapo nikaenda kimasomo, nikatoka hapo nikaenda ndoa. Nini hiyo kubwa yenye anaweza kuwa na ile capability ya kuficha for all that while, ashindwe kuficha sasa?
There is no any day your mother anaweza onyesha watoto wake ya kwamba yeye ni malaya. Ataficha kwa sababu anajua vizuri sana ile kitu anafanya si mzuri, na angependa watoto wake wafanye kitu kama hiyo. So huwezi niambia kwamba hao wanaume wenye Mama G, G for General Woman, G in Calabar alikuwa analeta hapo kwa nyumba, ati angeleta hapa waambie, hey, si mnaona, eh? Hawa pia ni mababa zenu, mungeenda mwambie baba yenu. Lakini alijua Mwikali kwa sababu ametetea Mwikali sana, hakuna kitu Mwikali anaweza fanya, and that's why aliamua kuleta tu life life vile yeye mwenyewe anasemanga, Ndio sasa Mwikali amechukua madhaifu yake kutuambia na inakuuma, Wewe ile kitu ufanye ni kuongea na mama yako, isikuuma hapa kuja kupiga Mwikali bure. Unaweza toa mimba ya Mwikali kwa sababu wewe ni lawyer, uwekewe tu ile kifungo cha kuua kenye hukutarajia, na wewe ni lawyer hapo, na wewe pia unajua masharti, You know the law.
Wakati Mwikali ametokea. Alafu mambo ya umalaya, mimi sikumbuki mamangu akuwa malaya at any point. Kwa sababu mimi najua kwetu kuna baba. Sasa hii umalaya anafanya, kwani anajaribu kusema babangu ni zezeta, ako tu hapo au ni kuna wanaume wanakuja tu, wanaume wanaenda kwa bedroom. Well, these false accusations ndo zinanikasirisha.
But me and you knows that your dad doesn't live in that house. Babako ako ushago, alipelekwa ushago na sababu. Ingekuwa tu ati hakuna sababu, huyo mwanamume angekuwa anakaa hapo hivyo Nairobi na bibi yake. But because the wife knew what she does, alichukua bwana akasema, wewe ni mgonjwa, enda ulinde boma. Kwa uzuri tu. Sasa papa yako hawezi jua ni nini huyu mwanamke anafanya huku, yet simu anampikia kila siku. Unajua mtu mwenye ana cheat ni ule mtu mwenye anakuongelesha vizuri, yani usijaribu hata kumshuku kwa chochote. Sasa papa yako ajui. Wacha kutetea huyo mama.
Na Mwikali it's either a turn out with very broad evidence ama nita take actions. Imagine mimi nitamsue. Na nasema hivi niko very, yani niko waziwazi na sijifichi.
Kush, kuja polepole mtoto wetu. Sasa ukichukua Mwikali umpeleke kotini, Alafu ikuwe Mwikali tu kufanya hizi vitu akufanya tu hivi hivi, alikuwa amejipanga kiasi. Ikuwe kila wakati hao wanaume walikuwa wanakuja kwa nyumba, Mwikali alikuwa anachukua video, alafu atakuonyesha vitu, patala ya uongee na Mwikali vizuri ya kuelezee, akuonyeshe zile vitu za mama yako na hao wanaume kwa court. Which means hata sisi tutachua hizo vitu zote. Hiyo ni aibu gani? Kucha polepole na uongee, uongee na akili vile mimi najua uko na akili.
I will take actions.
Ni either akuwe na validity of whatever is it anasema hapa, ama ataozea ndani. Acha jana anashinda kusema mamangu sijui ataenda jela sijui nini. Si kitu angechunguza. Ile wakati alikuwa huko kwetu angechunguza. Ni mara ngapi watu wamejaribu kumfunga na hawawezi mfunga. Joshua angeenda ateke inaitwanga nini ile kupiga survey, ungepiga proper survey. Ujue
Bas, sasa Kush umeanza kufunguka. So you know your mother is bad. Na we mwenyewe uko unasema watu wengi sana sana wamejaribu kupeleka huyo mama yako kotini, lakini kwa sababu ndugu yako ako na pesa ndio sababu watu hawawezi, kwa sababu huko Kenya ni mkono inafanya kazi. Uko na nini? Sasa wewe kama unajua mama yako, watu wengi wamejaribu kumpeleka kotini akiwa na makosa, si ati watu wanachukuanga tu mama yako na wanamtanganyishia maneno alafu wanataka kumpeleka kotini. Sasa si ujua hata Mwikali pia vile anasema ako na maana na ni ukweli. Si ati anatanganya, kwa sababu Mwikali is not the first or second or third. And you know that. Niliona hata mama yako siku ingine akisema wachunguzeko hapo hivyo kama yeye ni mwanamke wa kuchezewa. Yaani mama yako amechosha, let me say, Ukambani kote na Nairobi hakuna mtu anataka mama yako kwa sababu wewe unaisema the exact way you are saying it is the exact way your mom said it. So sikuja hapo hivyo kuchichocha chocha ati nani anatanganyishia mama yangu. Hapana.
Kwetu ni mara ngapi?
Kush.
Me, what I said yesterday and I will still repeat it today. Nilisema Mwikali kama anaweza chukuliwa apelekwe mahali, even home for the elderly ama somewhere, hata chief anaweza muaccommodate ama bado aende ishi kwao. Akishazaa basi mtoto tufanye DNA. If the child is ours, let them sue us kwa sababu tulimtupa nje na mtoto na mimba ya mtoto ya ndugu yangu.
Si msimamie. Nyinyi mtasimamia.
Tutasimamia kila kitu. DNA, we are ready. We are ready to respond.
Even pahali nafaa kukaa.
But hapo. Huu si mzigo wetu, apambane huko. Lakini things
Naona sasa umeanza kuudhi watu. Yaani niko tu nasoma saa hii messages za wanabukede. Wewe pia umeanza kuongea kama mama yako. Wewe, mimi nilikuwa nafikiria ni mtu mwenye anajiheshimu, mtu mwenye ako na akili, kumbe tabia ni tabia tu. Yaani zinafata. Nilikuwa nashangaa kwa nini mama yako akuwe na tabia mbaya hivi na sikose kukufata na wewe ndio msichana, mtoto msichana peke yake. Kumbe zilikufata, ni kuficha unaficha. You are now talking like Mama G. Maringo. Nini? Unataka mtoto wa watu aende kwa care home afanye nini? Kama ni mtoto wako utampeleka kwa care home ama chief aenda mlinde huko? What does chief has to do with this? Ni mzigo wenu, chukueni muilinde. Wacha kuongea hivyo mbaya kaa umekalia shimo ya choo.
about DNA, and if the child turns out to be our child, sawa, tutashughulikia mtoto. Lakini ati kusema ati sisi tunaanza kulea mtu, sisi tunaanza kufuga kitu yenye sijui iliokotwa wapi. From the beginning I never liked her.
For your information, Mwikali hakuokotwa. Mwikali was happily married kwa ndoa yake na watoto na mtoto wake hapo hivyo na bwana yake. Mama yako akatembea kiguu na njia, akaenda akang'oa Mwikali kwa ndoa yake. So ukiongea maneno na kuokotwa hapo unakosea. Unakosea Mwikali, unakosea Mwikali sana, na hata sisi unatukosea. Ati mama yako aliokota Mwikali kwa njia, Alienda kumung'oa kwa ndoa yake.
Nilikuwa nashangaa Joshua ukifurahia ukisema ati hey, hii kitu ni mali safi. I wondered, I really wondered.
I not say mali safi.
Mpaka nilikushusha.
I said mamako ndiye ameona mali safi. Me, I did not say that.
To be honest with you, nikiweka tu Mwikali kwa barabara hapo hivyo, tutoe hiyo mimba. Kakue tu kasichana vile kalikuwa mama yako akienda kukachukua. Na tuchukue Kush tukuweka hapo wewe pia kwa njia. Aki watakuja kuokota kama mwanamume anapita tu hivi na anatafuta pipi ama girlfriend, ataokota Mwikali kwanza ndio uokoto wa pili. Sasa mbona madharau? Usiwekee mtu madharau kwa sababu hakuna mtu sura mbaya hii dunia. Sisi wote tuko sawa.
Tunashangaa tu ni for real. Mali safi. Yaani bado ninabutwa.
Mbona ununuliwa kwa hoteli?
Joshua, hiyo sio swali ya kuuliza Mwikali. Hiyo swali ni ya kuuliza nani? Mama G. G for General Woman. She's the one who went in that hotel and met with Mwikali's dad and Mwikali's the so-called fake mom. Kupeana pesa. Mwikali wasn't there. Ile kitu inakuanga hiyo rorashio or whatever. Msichana akuangi, uliza wazazi. Hiyo sio swali ya Mwikali kujibu tafadhali, Joshua.
Ndaji tena anasema nini?
Si huyo mwenye ako hapo alisoma? Si alisoma chenye kilikuwa kimeandikwa?
Unajua kusoma?
Sijui.
Are you an illiterate? Ulienda tu ukasema nataka barua nipelekee mtu, unajua barua ilikuwa ya nini?
Sijui kusoma, so unajua. Wewe unajua kusoma, si ulisoma?
Na mwenye alifanya forgery alikuwa nani? Kwa sababu nilikuwa nafikiria at least kuna ka balance.
Ni mama yako. Ni mama yako.
Kumbe tunaongea tuna nunge. Yaani ningeambia ukweli wewe ni burukenge kiwango ningekataa. Kumbe I'm just dealing with something. Yaani afadhali hata kiatu, sababu kiatu itanipiga service. Nitatembea tembea nayo kadhaa kadhaa. Miba itanidunga, mawe itanichoma, nitakuwa tu sawa. Lakini wewe, you're just nothing.
Wacha madharau. Uwache madharau or else we will put you where you belong. Mtu illiterate, kuna watu wenye wanakuwa illiterate na si kwa kupenda. Maybe huyo mtoto vile unamuona hapo hivyo, watu waliomlea hawakumweka maanani ya kwenda kwa shule, they didn't tell her the meaning of going to school because huyo mama hakuwa mtoto wake. So usidharau Mwikali ati kwa sababu na Mwikali ndio huyo tu amesoma. So yule madharau unafanya hapo huyo kuita watu viatu and all this, you just have to stop it.
Mimi kitu nataka uniambie, these accusations, what are they based on? Umezitoa wapi? Na uko na validity gani that these things that I'm saying here, sasa nikisema naenda kuchukuliwa hatua, nitasimama abroad na niseme ukweli ukweli hapa na hapa na this and this and this are my evidence. Lakini wewe kazi yako tu ni kurusha mdomo, sababu unaona ukweli hapa kwenye
Evidence Mwikali ako nayo. Usifikirie Mwikali ni zuzu hivyo unafikiria. Evidence Mwikali ako nayo na akikupea utabaki umepanua hiyo mdomo. Sasa ndio hatujui utaongea nini. Hii case iko closed ya kwamba evidence Mwikali ako nayo, mpeleke polepole, muongeleshe na heshima na atakupatia hiyo evidence. Agreed?
Umesikia vile ni kwa watu. Hakujatengenezwa wanyama.
Kwa watu kama mamako.
Ni kwa watu, watu kama wewe.
Watu kama mamako, malaya na wewe.
Watu kama wewe. Watu kama wewe, malaya ni wewe na familia yako. Malaya ni wewe na ubebe mpaka na those your ancestors, those your dead ancestors. Wote walikuwa poko.
Wazazi walikuwa hapa last time ulisema Mary ni mamako. Yupo alikuwa Mary ama alikuwa anaitwa nani? There's somebody name alikuwa Jemima.
Jemima.
Alikuwa anasema ni mamako. Na auntie yako hata hakuwa anamtambua. Ako wapi?
Ako kazi.
Sasa amepanga foleni.
Jemima, huyo Jemima niliwaambia ukweli hapo nyuma ya kwamba Jemima akishagundua ya kwamba hii deal haina pesa, hamtaimuona. Jemima angekuwa yeye ndio mama, angekuja sai vile Mwikali anateswa kutetea mtoto wake, lakini niliwaambia kwamba huyu mwanamke alikuwa kwa dili ya doo, na vile aligundua hakuna pesa akatoroka. Na ujue hii ilikuwa agreement, bado anasumbua Mwikali kulipa ile pesa Mwikali alisema atampatia. Na hizo ndio stress zingine zenye ziko zinakula Mwikali. Mumuonee huruma, itafanya hata huyo mtoto atoke kwa tumbo jameni.
Nasikia kitu ati umekuja umeanza kuleta fununu zako kwa studio. Ikuwe ni mara ya mwisho kabisa. If any other day you try this, if you ever try this again, chenye nitakufanyia hautawahi amini.
Naleta. Lazima nitaleta.
Itabaki kama imewekwa kwa Guinness Book of Records.
Na sifanye sahi.
Mkenya mahali fulani, siku fulani, wakati fulani, muda fulani, fulani wa fulani alifanyiwa kitendo fulani na fulani, utashangaa.
Siufanye sahi. Na sifanye hiyo kitendo sahi.
Wacha nikwambie, wa kwetu achana na kwetu kabisa.
I think nikiremember nimeambia mama yako about kuambia mtu kitu Yenye umaanishi itakuja kukuhaunt. I told your mom last week. Hii kitu tia kuambia mtu ati nitakufanyia kitu utashangaa, watu watakuwa tu wanashangaa what I did to you, and then something happened to that person even if you didn't do it. Ni wewe utapelekwa ndani kwa sababu first suspect ni wewe, juu wewe ndio uliongea maneno. I've told your mother, I don't know whether you heard about that, but you're still doing the same. Na ndiposa nimewambia kwamba huwa wanasema kwa Kiluhya ya kwamba umbwa iachingi ile kukaa vile vile mama yake anakaanga tu akifanya hivi, hata kaumbwa kadogo kakisaliwa pia kanaenda kanakaa hivyo tu. Sijui vile unaiweka vizuri kwa Kiluhya, lakini ningewaambia. Na huyu Kush pia ni tabia, ni mama yake tu, hata nyinyi mnaona.
Ile amekuwa sijui uweto wake. Mamangu hakuna vile ataoa Mwikali. Ameolewa na ako na watoto. Angeenda kwa Mwikali kama na watoto, akuja amzalie kwa boma.
Waambie. Waambie.
Lakini mamangu kila mtu anaona mimi niko Keli yako. So anaoa Mwikali ampeleke wapi? Mwikali senda aoleke na huko nje, kwani lazima aoleke kwa familia yetu?
Kumbe binadamu anaweza ruka mwenzake kweli. Huyu tu ni Mama Kush. Mama Kush mwenye alikuwa anasema ati Kush every time Kush akiongea anamwambia unaongelea huku inatokea kule. Eh? Lakini mimi na Mwikali hatuachani. Eh? Ndio sasa mwenye saa hii sasa Kush ndio kusema, Kush akisema tu kitu anaenda hey. Hey. Yaani kweli ni wewe.
Kama kuanzia mwanzo my brother never loved her. Na mbona akuja kwa kwetu? Kwenyu nafasi imeisha. Huku nje wanaume wameisha. Unaenda tu huku nje unaandika post alafu unaweka hapo juu, I'm looking for a husband, a potential one who can take me with my child and my pregnancy. Huku nje kuna wanaume wengi hawana mbegu za kuzalisha.
Kush ndio alikatalia huyo Mwikali. So Kush, shut your mouth. Wewe hata mama yako ameachanga Mwikali akutwange hapo hivyo. Na asemi chochote. Sasa saa hii uyale ukumbe wanasema mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa mwanadamu ni uchungu.
Kelly kukaa na Stevie miaka 10. Walikuwa wapendani?
Unajua hiyo ni maisha ya watoto.
Nijibu kwanza, nijibu kwanza kabla hujaniambia nijue. Walikuwa wapendani miaka 10 na wakazaa watoto wawili?
Walikuwa wanapendana.
Mama Kelly, unataka utoe wapi mwanamke malaika ambaye hakuanguka Edenini uletee Kelly? Wewe vile umekaa na mzee wako hii miaka yote, Kelly ametoshana hivi, hamkosanangi?
Huwa tunakosana.